Happy Monday ya tarehe 16 Machi mwaka 2026, wapenzi watazamaji. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Ninawatakia wiki iliyo na afya njema na matumaini tele. Rais William Ruto alilazimika kuondoka Nakuru County kwenye mashindano ya Safari Rally kutafuta ubingwa wa mashindano ya magari. Mnaelewa yale mashindano makubwa ya magari ya rally ambayo yanafanyika kila mwaka na yanaandaliwa katika kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo rais alikuwa amefika pale kwenye fainali siku ya kumaliza hayo mashindano ya magari, kwa sababu naelewa Wakenya wengi wanapenda Safari Rally, walikuwa wameelekea pale, na kipindi cha kuisha lazima rais wa taifa aende pale aweze kuwatuza wale washindi. Cha kushangaza, ule mkutano ulipokamilika, rais alikuwa anapaswa kupanda ndege, lakini cha kushangaza, mpenzi mtazamaji, wananchi wenye hasira, wananchi ambao hawajaweza kusahau yale ambayo Rais William Ruto aliwafanyia wananchi mwaka 2024 kwa kuwaua Gen Z, walimsubiria rais barabarani, wakaanza kuimba Kasongo ndio huyo, Kasongo one term. Imagine aibu iliyoje, mtu anakuita unaitika na unamnyoshia mkono hivi, unadhani anakuambia kitu kizuri, kitu cha kuliwaza moyo, alafu anamalizia kukuambia wewe ni one term. Alilazimika kuondoka, wananchi wakimwimbia one term. Ninakukaribisha uweze kuangalia hii kanda. Kipindi ambapo nitakuwekea hii kanda, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali ulike video, kwa sababu wakati mwingine huwa tunatazama kanda alafu tunasahau kulike video. Ninakuomba tafadhali.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa. Ndio huyu wewe.
Nina imani kwamba umeweza kujionea wewe mwenyewe. Wananchi walimsubiria, wakamuita, yeye akafikiri kwamba wananchi wanamuunga mkono, akawafanyia hivi, alafu wakamwimbia Kasongo one term. Ishara nini, mpenzi mtazamaji? Ishara kwamba wananchi hawataki stori yoyote na Rais William Ruto. Ishara kwamba vijana na Wakenya kwa ujumla hawataki mambo yoyote ambayo yanahusiana na William Ruto. Katika kanda hii nataka niweze kukuelezea baadhi ya sababu ambazo zinawakasirisha wananchi mpaka kuweza kumwimbia one term, mpaka hawataki kumwona William Ruto, na nitakuelezea sababu ambazo zinapaswa kumfanya William Ruto aogope tukielekea katika uchaguzi ujao. Lakini kabla ya hapo, kwa moyo mkunjufu tu, wacha nichukue sekunde moja au mbili ni kuombe kwa moyo mkunjufu, endapo kuna vijana ambao wapo na vitambulisho na hawajaweza kujiandikisha kama wapiga kura, mnakosea. Ninakuomba zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litakapoanza wakati wowote au linapoendelea, tafadhali hakikisha kwamba unajisajili kama mpiga kura. Kama unataka kubadilisha kituo chako cha kupiga kura maybe kutoka Nairobi kuja Kisumu, kama mimi, unajua ugonjwa umenifanya ule ambao ulikuwa umenipata wakati ule ulinifanya nikabadilisha kura yangu kutoka mahala ambapo nilikuwa naishi nikaleta nyumbani. Kwa hivyo wale ambao mnataka kujiandikisha, jiandikishe mapema. Vijana wenzangu, tusije tukamwimbia William Ruto one term peke yake kama hatujaweza kujiandikisha. Kumbuka kwamba tukijiandikisha, hiyo ndiyo silaha peke yake ambayo inaweza kampeleka nyumbani William Ruto na wala sio kuweza kumwimbia one term. Ni ushauri wangu, karibu tusonge mbele.
One of the reasons ambazo zinafanya wananchi kumwimbia William Ruto one term ni kwa sababu ya ufisadi ambao umekithiri katika taifa letu la Kenya. Ufisadi umekithiri. Over the weekend, kuanzia siku ya Ijumaa, tuko na matukio mawili ambayo yanajaza ufisadi katika serikali yake ya William Ruto yametendeka. Licha kwamba tunaelewa ndio Raphael Tuju alikuwa na deni la benki, lakini amejaribu kushawishi lile benki kwamba awarejeshe pesa zao zenye waliweza kumpea kama mkopo 900 and something million, lakini lile benki limekataa kupokea hizo pesa kutoka kwake Raphael Tuju. Imekuja imegundulika kwamba kuna mtu ambaye anataka kumhamisha Tuju kutoka kwa hoteli yake. Nani other than President Ruto? Ni nani ambaye anaweza akatuma maafisa wa polisi kwa magari zaidi ya 20 kwenda kufukuza Raphael Tuju kutoka kwake? Tunaelewa ndio Tuju alikuwa na deni, lakini mbona maafisa zaidi ya 20 kwa magari ama maafisa zaidi ya magari 20 wanaenda kwake kumfukuza? Kumaanisha kuna mtu ambaye yuko hapa anataka kumfukuza kutoka kwake, na huo ni ufisadi. Angalia, kuna hiyo hospitali ya Nairobi Hospital, jina la William Ruto limeweza kutajwa. Kuna wale wenyekiti ambao wamekamatwa, akina Bwana Oboka wamekamatwa, directors wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuchonganisha tu, hawana mashtaka, eti kwa sababu wamekataa kuunda nafasi katika kamati ya directors, kuundia William Ruto watu wake nafasi pale, watu zaidi ya 9, ndiposa William Ruto akuwe na majority ya uamuzi katika bodi ya directors. Na kulingana na taarifa ambazo zilitolewa, William Ruto anataka kuhakikisha kwamba yeye ndio majority kwa kusema pale, ili kuweza kuhakikisha alazimishe usimamizi kwa radhi, alazimishe usimamizi wa ile hospitali kukua na wenye hisa, yani shareholders waweza kuisimamia, na William Ruto anataka kuchukua ile hospitali kabisa. Huo ni ufisadi na huo ni unyakuzi. Mambo kama hayo hayawezi yakafurahisha wananchi. Wananchi walikuwa na expect kwamba kuna mtu ambaye anaitwa rais akiingia kwa kiti basi mambo yote yatakuwa sawa, lakini mtu ambaye wanaita rais amegeuka kuwa mtu ambaye anaiba kila kitu, na hicho ndicho kitu ambacho kinafanya wananchi hawataki kusikia stori za William Ruto, na hata wakimuona wanamuimbia one term. Mambo kama haya yanakasirisha wananchi. Namba mbili, na hili ni tatizo kubwa katika taifa letu la Kenya. Vijana hawana kazi. Vijana walihaidiwa kwamba watapewa kazi, wakaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta zile kazi ambazo alikuwa anawapea za kazi mtaani hazikukuwa kazi za maana. President Ruto akawaahidi vijana kwamba nitawapea kazi ambazo mlikuwa mnasomea. Sasa mtu ambaye alikuwa anadunisha Uhuru Kenyatta amemalizia kuweka vijana kwa mjengo, na yeye ndiye alikuwa na jinadi akisema kwamba anajua matatizo na anajua yani dawa ya matatizo ya Wakenya. Hicho ndicho kimeweza kukasirisha wananchi mno. Gharama kubwa ya maisha inakasirisha wananchi kabisa, na matumizi mabaya ya hela katika hii serikali ya William Ruto yamekasirisha wananchi. Angalia katika bajeti ambayo tunaenda kuunda mwaka 2026 2027 mwezi wa Juni, Ikulu imeweza kuomba bilioni 17. Kwa kawaida Ikulu ilikuwa inapokea kitu kama bilioni 5, bilioni 3 kwa bajeti. Lakini imagine kutoka bilioni 3 kwa bajeti ya mwaka Ikulu ilikuwa inatumia, William Ruto ameongeza mpaka bilioni 17. Hizo pesa zinaenda wapi kama si wizi, kama si matumizi mabaya ya hela, kama si pesa ambazo wanapanga kuja kuhongana kipindi cha kampeni? Kutoka bilioni 3 mpaka bilioni 17, bilioni 14 juu zaidi. Hawa watu wameanza kujipanga kuja kuwanunua wapiga kura, na ndio maana unaona wanaomba bilioni 17 kama Ikulu, kipindi ambapo Moi Teaching and Referral Hospital Kisumu, yani upande wa Eldoret Haina madawa, wafanyakazi hawajalipwa. Kipindi ambapo mashule upande wa kitu kama Moi University mashamba yamenyakuliwa, ile shule imeweza kuisha. Kipindi ambapo hapa kwenye mashule hamna walimu, walimu hawalipwi, madaftari hakuna, wanafunzi wanafurushwa school fee. Alafu kuna Ikulu ambayo inaomba bilioni 17. Tunaelekea wapi kama Wakenya? Nikimalizia, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, kwa sababu tunataka kujenga ukumbi huu mahala ambapo tutakuwa tunaambizana ukweli tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ninashukuru sana kwa usikilivu mwema. Mwenyezi Mungu awabariki. Ninawatakia wiki iliyo njema, wiki ambayo ipo na mafanikio tele. Ninakuombea Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni utimize yale yote ambayo umeyapanga. Asante sana.